Nakumbukeni enye wana wa Israeli muliposema, ya Musa, ewe Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra, katu hatukuamini kwa maneno yako tu unayotuambia mpaka na sisi tumuone huyo Allah mwenyewe uso kwa macho. We utoke hapa uende zako huko, urudi hapa, Mungu kanambia, Mungu kanambia. Ina maana anaongea na wewe tu, anashindwa nini kuja kuongea na sisi moja kwa moja? Kwa hiyo tuna mashaka na haya maneno yako kama unatudanganya. Kwa hiyo hatutokuamini mpaka na sisi tumuone huyo Allah mwenyewe aje aongee na sisi kama unavyosema yeye anaongea na wewe, aje aongee na sisi. Fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun, mukapigwa na radi hali ya kuwa mnajiona. Kwa hiyo waliuawa kwa moto wa radi. Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, halafu nikakufufueni baada ya kufa kwenu. La'allakum tashkurun, na kwa kitendo hichi ilitegemewa mtashukuru. Wadhallalna alaykumul ghamama wa anzalna alaykumul manna wassalwa, tukakufunikeni kwa wingu. Walipokuwa katika safari za kutangatanga majangwani, hawana shamba, hawana nyumba, jangwani jua kali, maji hawana. Allah akawapa kwa fadhila zake vitu vya kuwapunguzia makali ya maisha ya jangwani, akawatengenezea kivuli cha mawingu, wakapungukiwa na ukali wa jua. Mawingu yakawa yanapita juu yao, yanawasaidia kivuli na kupunguza ukali wa jua. Na akawatolea maji kama aya za mbele zitakavyozungumza, wakawa wanapata maji kwa matumizi yao ya kawaida, kula, ya kunywa, kuogea na matumizi mengine ya maji. Wadhallalna alaykumul ghamama, tukakufunikeni kwa kivuli cha mawingu. Wa anzalna alaykumul manna wassalwa, na tukakuteremshieni chakula cha manna na salwa. Ni chakula already prepared, rahisi kwa kutumia, hawahitaji kuhangaika sana kupika. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, tukawaambia kuleni katika vyakula vizuri hivi tulivyokuruzukuni. Lakini wakakufuru baada ya neema hiyo pia. Na walipokufuru Allah anasema wama zalamuna, kukufuru kwao, walipoamua kukufuru hawakutudhulumu sisi, yani Allah hawamdhuru kwa chochote watu wakikufuru. Wama zalamuna, hawakutudhulumu sisi, walakin kanu anfusahum yazlimun, lakini walikuwa wanajidhulumu wenyewe. Baada an dhakarahum ta'ala bin-ni'ama, baada ya Allah kuwakumbusha neema mbalimbali tulizozitaja kwenye aya zilizopita. Bayyana launan min alwani tughyanihim, hapa Allah anatubainishia namna mojawapo ya namna za uasi wao, jinsi walivyokuwa hawa watu waasi, wachupaji wa mipaka, wanaacha utaratibu, hawaambiliki. Bayana launan, amebainisha hapa Allah namna moja min alwani tughyanihim wa jahudihim, katika namna za kuchupa kwao mipaka na kukufuru kwao. Wanapinga mara nyingi neema za Allah. Watabdilihim liawamirillahi, na pia Allah ametubainishia tabia yao Ya kubadilisha maagizo ya Allah, wanaagizwa vingine na wanafanya vingine. Wa hum ma'al kufri wal isyan, na watu hawa pamoja na tabia yao ya kukufuru na kuasi, bimaana kwenda kinyume na maagizo wanayopewa, yuamaluna billutfi wal ihsani, Allah alikuwa anawachukulia pamoja na ukafiri na uasi wao, Allah alikuwa anaamiliana nao kwa upole na alikuwa anawafanyia ihsani. Wamekufuru kufuru kubwa ya kusema Musa hatukuamini mpaka tumuone huyo Allah uso kwa macho. Kwa ghadhabu zake Allah akawafisha kwa radi, halafu akawafufua, wakarudi wakaonana na watu wao salama. Wamepewa neema ya chakula na kinywaji, wakakufuru, halafu Allah pia akawasamehe. Na mengine mengi yaliyotajwa kwenye aya tulizopita huko nyuma. Wanafanya vibaya, halafu bado Allah anawachukulia upole na anawafanyia ihsani, labda watalainika, warudi washukuru. Fama aqbahahum min ummatin wama akhzahum. Shekhe anasema huu ni umma ulio mbaya ulioje, na ni umma uliokhizika, yani ni wenye kudharaulika.